Leo kwa mara ya kwanza kabisa pengine tumepata sababu kwamba kwa nini Diamond Platnumz hadi sasa hivi hajaweza kuishi na mwanamke yote pale nyumbani kwake, na wanaoishi pale mara kwa mara ni familia ya Diamond Platnumz. Na leo hii Mama Diamond Platnumz kwa mdomo wake mwenyewe amefunguka na kusema kwamba hii ndio sababu ambayo Diamond Platnumz hadi leo hajapata mwanamke ambaye ataweza kutulia naye na kuishi naye mule ndani kama mke pamoja na mume. Na kuna stori mbalimbali ambazo huwa wanaongea kwamba Mama Diamond Platnumz ni chanzo kikubwa sana cha Diamond Platnumz kutopata mtu wa kuishi naye, kututulia na mwanamke, kwa sababu Mama Diamond Platnumz huwa anamchagulia Diamond Platnumz kwamba huyu mwanamke anakufaa, huyu mwanamke hakufai. Hivyo ndio sababu mara nyingi sana Diamond Platnumz akiingia kwenye mahusiano, kama Mama Diamond Platnumz hajampenda huyu mwanamke, basi inakuwa ni rahisi sana kwa Diamond Platnumz kuachana na huyu mwanamke na kuanza kutafuta mwanamke mwingine. Na hii tumeshuhudia kwa Tanasha Donna, na hii pia tumeshuhudia kwa Hamisa Mobetto, na sijajua kwa Zuchu nini haswa kilitokea, lakini ni wanawake wengi sana Diamond Platnumz ameachana nao, na kisa kikubwa kabisa inasemekana kwamba ni Mama Diamond Platnumz. Sasa leo hii kwa mara ya kwanza kabisa Mama Diamond Platnumz amethibitisha kwamba hii ndio sababu ya yeye pamoja na Diamond Platnumz kukaa muda mrefu, na hii kupelekea kwamba msanii Diamond Platnumz asiweze kupata nafasi kabisa ya kupata mwanamke. Leo hii kuna video mbalimbali ambazo Mama Diamond Platnumz amezipost kupitia Instagram, na pale chini tunaona comment ambayo huyu shabiki amemwandikia Mama Diamond Platnumz maneno yafuatayo. Amesema watu wa Cuba tunaelewa kwa nini Diamond Platnumz hawezi kabisa kuishi na mwanamke, kwa sababu muda wote familia yake ipo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hii video ilikuwa inamuonesha Mama Diamond Platnumz, lakini pia kuna watoto wa Esma Platnumz wakiwa wanaenjoy kabisa. Hii inamaanisha kwamba mara nyingi sana hapa nyumbani kwa Diamond Platnumz familia ya Diamond Platnumz inakuwepo imejaa tele, na of course mara nyingi sana inasemekana kwamba mwanamke inakuwa ni ngumu sana kuishi na ndugu wa upande wa kiume namna hii. Sasa hii ndio ambayo inampa ugumu sana Diamond Platnumz kuweza kudumu katika mahusiano ya kimapenzi. Hapa Mama Diamond Platnumz amemjibu shabiki maneno yafuatayo. Amesema na ndio maana Diamond Platnumz hajaoa. Hilo ni jibu moja kwa moja la mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa shabiki, baada ya shabiki kusema kwamba Diamond Platnumz itatumia muda mrefu sana kuoa, kwa sababu mara nyingi sana humu ndani wanashinda ndugu wa Diamond Platnumz kila kukicha. Ndio sababu ambayo Diamond Platnumz hadi sasa hivi hajaoa. Na pale chini tunaona Mama Diamond Platnumz amemjibu huyu shabiki na kusema kwamba ndio maana hajaoa. Lakini hili jibu la mama mzazi wa Diamond Platnumz kilichukulia serious kabisa. Ni kama yeye pia anafurahia kwamba anajua kwamba Diamond Platnumz akipata mwanamke hapa itakuwa ni ngumu sana kushinda na ndugu zake. Hivyo moja kwa moja huenda anafurahia kitendo cha yeye pamoja na baadhi ya ndugu kushinda hapo, kwa sababu Diamond Platnumz bado hajaoa. Na hiyo pengine ni kweli, mwanamke yote anaweza kushindwa kuishi na Diamond Platnumz kwa sababu kila kukicha ndugu wapo tele hapo ndani na vitu kama hivyo. Na hii ishawahi kutokea hata kwa mke wa Alikiba huyu Bi Amina. Inasemekana kwamba baada ya Bi Amina kufunga ndoa pale, inasemekana kwamba ndugu wa Alikiba walikuwa wanashinda kwa Alikiba muda wote na vitu kama hivyo, na hii ikapelekea ndoa ya Bi Amina pamoja na Alikiba isiweze kudumu kabisa, kwa sababu kila kukicha kushoto kulia walikuwa ni ndugu wa Alikiba, muda mrefu sana walikuwa wanashinda nyumbani kwa Alikiba. Sasa hii ilikuwa si nzuri na ilikuwa haipendezi kabisa, na ikapelekea Alikiba pamoja na Bi Amina kuachana. Ndugu sometimes huwa wana play part kubwa sana katika kuharibu ndoa za watu, kwa sababu kuna vitu ambavyo utaweza ukamfanyia mke wako na ndugu wasivipende kabisa, au kuna vitu ambavyo utaweza kufanyia ndugu zako na mke wako wasivipende kabisa. Hii inapelekea ndoa au mahusiano yasiweze kudumu kabisa, na ndicho kitu ambacho kinaonekana kwa Diamond Platnumz pamoja na familia yake. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja, na utaweza kutoa komenti yako kuhusiana na swala hili la ndugu kuharibu ndoa za Diamond Platnumz na Mama Diamond Platnumz kupendelea Diamond Platnumz kukaa single kwa sababu akipata mwanamke anaenda kuharibu mahusiano ambayo yapo sasa hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na ndugu zake. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.